Verse 1. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Unajua, sio kitu walichagua, ila aliwaita na akawapatia mamlaka na uwezo juu ya pepo, na sio kwa ajili ya pepo moja ama mbili, anasema pepo wote, na kuponya maradhi. Mstari wa pili, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kuposa wagonjwa. Mstari wa tatu, akawaambia msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkomba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Mstari wa nne, na nyumba yoyote mtakayoingia kaeni humo mpaka mtoke mjini. Mstari wa tano, na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Mstari wa sita, wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Hangaiko wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Hangaiko la Herode. Mstari wa saba, na Herode mfalme akasikia habari za yote yaliyotendeka, akafadhaika kwa sababu watu wengi walisema ya kwamba Yohana amefufuka katika wafu. Mstari wa nane, na wengine ya kwamba Eliya ametokea, na wengine ya kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Mstari wa tisa, lakini Herode akasema, Yohana nilimkata kichwa, basi ni nani huyu ambaye ninasikia mambo haya juu yake? Akataka kumwona kulishwa kwa watu elfu. Sasa ni hapo chini. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kulibariki neno hili likafanyike baraka, muujiza kwa ajili ya kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Hii ni habari ambayo imetokea sio kwa manabii, haikutokea kwa Wayahudi waliojidai kumjua Mungu, no. Ilitokea kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni yeye alijichagulia wale 12, na alipowachagua wakiwa 12, sio ya kwamba Judas hakuwepo, sababu Biblia haijaongea kuhusu 11. Aliwachagua wote, na pamoja na hayo akiwatuma, aliwatuma na mamlaka na uwezo. So katika ufalme wake ambayo aliiwakilisha katika ulimwengu huu ambayo ni ufalme wa Mungu, akawa connect na hiyo ufalme. Ni kama vile hii mashini inaongea kwa sababu iko connected kwa stima, na akawa connect na ufalme wa Mungu kwa kuwapatia uweza uliokuwa ndani yake na mamlaka ya kufanya matendo yale yeye mwenyewe alikuwa anafanya, ya kuponya wagonjwa, ya kufukuza pepo na kufanya mambo makubwa yale mwenyewe alikuwa akiyafanya. Lakini what happens, hakuna mtu ako kwenye salvation kwa bahati mbaya. Hauko kwenye salvation kwa sababu ulikuwa na problems ndio ukaokoka, sijui nini. No, everybody aliye katika wokovu ameletwa na Baba, because Biblia inasema hakuna aliye kwa mwana asipoletwa na Baba.
So it was ordained by God utakuwa katika salvation. Na let me tell you, kuna watu wengine utawaita ni backsliders, lakini ni kwa sababu it was ordained for them to be the way they are. Si ya kwamba Judas alibaguliwa, lakini alijidisconnect na what he was already given. Alikuwa amepewa mamlaka juu ya pepo. Kwa hivyo haungeniambia ya kwamba shetani angemdanganya. Unajua kuna watu wanasemaga, hey, Judas lazima ni mapepo yalimkamata, ni lazima alidanganyika, sijui ni tamaa. Let me tell you, he made a decision. Ambia jirani yako, God is not a dictator. Maamuzi ya maisha yako yana determine vile utapelekana na Mungu. Ukiamua kuwa mtu wa ombea na mshenee, God hatashuka akwambie, oh, mtoto wangu washaombea, mtoto wangu washa kuongelea watu vibaya. No, kila mtu atatoa hesabu ya kila neno alilolinena. Kwa hivyo maamuzi ya kufuata Mungu, pamoja na kuwa amekuchagua katika ufalme wake, kukaa ndani ya ufalme wake ni maamuzi yako. Hawezi akakulazimisha, because God from the origin, yeye sio dictator. Anampa mwanadamu kufanya maamuzi yale anataka. Ukiamua kwenda leo, ukitoka leo, ukitoka kanisani leo na uende kwako na uende hapo kwa hiyo baa iko hapo karibu na ununue chupa 5 ya pombe, pamoja na kuwa umetoka kanisani, na hiyo pombe ufungue na uweke kwenye glass, uweke kwenye mdomo. Unataka kuniambia Mungu atakuja akupige ngeta akwambie isipite hapa? Sinijibu. Atakukamata hapa isiingie? No, kwa sababu ni maamuzi umefanya wewe mwenyewe. Hawezi akakuzuia. Lakini your conscience, kabla utoe pesa uende ununue, ungekumbuka ya kwamba wewe sio wa tabia ya namna hiyo. There are many characters na tabia ambazo ziko na watu walio ndani ya Yesu na bado wananena kwa lugha. Bado anasema rama mama baba, analia, lakini bado anafanya uamuzi wa kutenda mabaya. Judas was included kwa wale waliopewa mamlaka na uwezo wa kufukuza pepo. Lakini pamoja na kupewa nguvu na uwezo na mamlaka ya kutoa pepo, bado alidanganyika. Ambia jirani yako, fanya maamuzi. Lakini cha muhimu zaidi ni kujielewa wewe ni nani. When you know who you are, hauchezi mechi ambazo hazikuhusu. Nilikuwa ninaangalia wanyama, kitu bado nasikia inatoa sauti mbaya. Nilikuwa ninaangalia wanyama, nikaangalia simba. Simba ikishashika mnyama na zimekula zimeshiba, fisi huwa wanatokea hapo karibu fisi 100. Na wanatoa sauti, unaweza ukafikiri wako na nguvu ya kupigana na simba. Nasikia tu wanakuja karibu na simba, na simba hata ishughuliki. Hata imelala tu hivi. Najua imeshiba. Haina shughuli because inaelewa hawa ni kelele and I don't belong to them. Mimi nikitaka kukula huwa ninashika fresh. Sasa hawa siwezi bishana na hii mabaki wanataka. Are you understanding my point? Wakati unajielewa wewe ni nani, kuna sehemu hauwezi ukaenda. Kuna mahali hata wakikuinvite, unajua kuna watu wanasemaga, unajua, tulikuwa na harusi na ni ya dada yangu, tukamaliza harusi na unajua lazima tukaenda evening party na singekataa na ni ya my sister, tukaambiwa tuende tutoe hizo nguo za harusi na tufae kwa sababu ya evening party. Sasa mimi nilijikuta tu ninakatika, hiyo ilikuwa inawekwa hapo nyimbo ya Kanungo, nikakatika katika na nikakuta nimekunywa kawaini kidogo. Pastor ni mbaya? Hapana, wewe ni shetani. Kwa sababu ulijua harusi na mambo ile decent ilikuwa inafanywa mchana. Maamuzi ya kwenda jioni, ulienda mpaka kwako ukabadilisha nguo na ukijua unaenda evening party. Ambia jirani yako, fanya maamuzi ya mahali unataka kuwa. So Judas kuna maamuzi alifanya which haikuenda vizuri na yeye, because wanapoondoka walipewa nguvu juu ya pepo wote. Hasemi pepo kiwango fulani, amewapatia mamlaka juu ya pepo wote, lakini yeye katikati ya 12 amejichagua. Unajua, tunaweza kuwa kanisani hapa na miongoni mwetu mmoja akajichagua. Those betrayers, in another scripture wanaitwa Deuteronomies. Huwa wanaongea tu mambo mabaya, kupiga injili, kupeleka ripoti mbaya, kutumiwa na shetani. Tunaweza kuwa tumekaa hapa and one of us anaweza kuwa ni shetani. Shetani nowadays haogopi kuingia church. Anaweza akawa ndani ya mmoja wetu, sisemi lazima awe leo. Anaweza kuwa anakujaga kwa apostle, lakini ni shetani. Lakini ni maamuzi, ni mtu anaamua kutumiwa na shetani kuharibu kazi ya Mungu. And let me tell you, there is no Judas, and anybody anayebeba roho ya Judas huwa anafanikiwa. Ninarudia tena, anybody anayekuwa na roho wa Judas hawezi akafanikiwa katika maisha. Judas mwenyewe kajinyonga. Absalomu alipoenda kinyume na Daudi, naye kanyongwa na mti huko. Hata hakunyongwa na kamba, alinyongwa na mti. Amebebwa na farasi, beba mtu, hiyo ikaisha hivyo. So anybody anayecarry spirit ya Judas, maisha yake hakuna. Tukisonga chini, kile nilitaka kuongelea a person yule ako in the spirit, mtu aliye katika roho wa kweli. Hauwezi ukajua anaenda wapi ama anatokea wapi ama ako namna gani. Huwa anakuwa ni mystery, huwa haeleweki. And let me tell you, ukiona wanakuelewa, you have nothing. Ukiona wanakupenda na wanasema wewe ni mzuri sana, you have nothing. You don't threaten their demons and the devils. You don't threaten their lifestyle. That's why wanakuaccommodate kuwa mmoja wao. Let me tell you, fanya experiment. Uchukue sisimizi uiweke kwa siafu. My friend, inakuwa chakula. Because umeipeleka kwa ile territory si ya na umeipeleka kwa wale wanyama si the same. Lakini let me tell you, ukichukua siafu hata hapa Dubai, ubebe siafu na kagunia, upelekee siafu zilizo katika Muna, hakuna fight. Imekuta brothers and sisters wanaishi katika tabia moja na katika desturi moja. So ukiona hauelewani na watu, either una irritate their spirit ama tabia zao ziko threatened na wewe. Even kwa plot, ukiona tu story ni wewe, wakitoa tu vituko na huko ni wewe. The only thing you need to know ni uelewe tabia zako, kwa sababu pia kuna watu wanaletewa hiyo maneno kwa sababu they don't know how to control their tongues. They don't know how to control their life. Yaani akisikia maneno ya mama Jane, kwanza ndio anaijua zaidi. Mahali nilikuwa hii last week, nilikutwa na mtu mmoja na akaanza akaniambia ya kwamba walikuja na mke wake, na the other evening walilala wakipigana na bwana yake akatukana na maneno machafu sana, na akarealize bibi yake anataka kutoroka, na the only way angeponea, that's why sisi ni chumvi ya dunia. Hata kama ni mlevi, akacalculate, akajua yule mtu sasa anaweza akaniponya hapa ni apostle, kwa sababu si anasikia ninaomba, nasikia ninaomba, anajua mimi nimeokoka, anajua sipendi nonsense, anajua sipendi jokes. Mimi nilisikia tu mtu amekuja siku hiyo haja kunywa, wamepigana kama jana, ametukanana baya sana. Nikamuona ameingia jioni ananitafuta, akaniuliza, "Apostle." Hata alikuwa na sigara, hakuwa ananiona mahali nilikuwa nimekaa, akakuta watu wengine hapo. Akasema, "Washa nizime hii, siwezi enda kwa apostle nayo anioni." Kwenda tu kutokea tu mbele ya gari mahali nilikuwa, akasema, "Gai, kwani uko hapa?" Nikamwambia, "Eh, niko hapa." Sasa hiyo nikaona amepanic, sababu aliingia akivuta.
Akaniambia, nilikuwa nataka kukuona sasa, lakini sasa hiyo ako na waziwazi kama kuku mgeni. Sasa karibu na ndio nikagundua ni kweli wenye dhambi wanatoroka hata wasipofukuzwa na Mungu. Lakini kwa sababu iko watu wengi hapa, nakuja jioni. Nikamwambia ni sawa, utakuja. Hiyo matusi yote na maneno yote aliongea, because ni neighbor tu nilikuwa ninasikia matusi mabaya ile huwezi ukaongea hata mbele za watoto. Na alikuwa anatusi bibi yake. Akaja, nikawaona wamekuja na bibi yake wakakaa. Wakaniambia sasa, tumekuja, mimi hata ni mlevi anasema sasa hajakunywa. Mimi hata nimefika na hapo kwa kamlima nimeshida hapo nikilia. Nikamwambia boss, washa uongo. Wewe unalia kwa nini? Wewe hata ukilia ni ya kupretend. Nikamwambia hivyo mbele ya bibi yake. Nikamwambia ile kitu inasababisha twende long in life ni kukataa ku accept where we go wrong. Kama umefanya baya, kubali umefanya baya, washa vituko. Alafu akaanza kusema unaona hapa kwetu mimi hata nimerogwa kwa sababu ni mimi tu nimepata sijui kijana kwetu. Nikamwambia washa ujinga, kwani kuna mtoto na katoto? Mtoto wa msichana na wa kijana, watoto ni watoto. So usiniletee hiyo story ya kusema umerogwa, na kama unaamini umerogwa utoke hapa uende ukakufe. I have nothing to speak with you. Lakini kama utakubali kile ninakwambia ya kwamba makosa ni yako, kubali makosa yako, bibi yako ako hapa, muombe msamaha na muende mkakae kwenu. Akaniambia sasa unajua nikamwambia hiyo story kama utasema ya kurogwa siitaki wapi? Siitaki hapa. Do you know maybe that guy alitaka tu niseme na mimi ni support niseme kweli lazima kunawekwa mambo mabaya. Akifika kwao tena aseme hata apostle ameconfirm mmeniroga. Ambia jirani yako wisdom. If you are going to live this world without wisdom, kuna vita nyingi sana zitakukuta kwa sababu ya ujinga wako. Sasa kuna watu wengine nao huwa wanaletewa vita hata kwenye hizo plot kwa sababu ya mdomo na kiherehere yao. Ambia jirani yako control your mouth. Ambia jirani yako shuka ulimi wako. Because when you control ulimi wako unaepuka na mambo mingi sana. If that is story wanaongea hapo nje ya plot haikuhusu, kwa nini ushangie? Kama haikuhusu, ni ya nini uiongee? Kama umeokoka na unashiriki kwenye mshene yao, what's the difference? Si unijibu, what's the difference? Wakisema ya mama Kamau, ombe tuone fulani, sijui wanafanyaga nini, sijui wanafanya, na wewe unaweka mdomo yako, tofauti yako wewe na wale hawajaokoka ni gani? Utawahubiria Yesu namna gani? Our character, our tabia, because character kwa Kiswahili tutaita ni tabia. Tabia yako inahubiri zaidi. Hata pastor, kuna mmoja alikuja hapa akakutwa na mlevi, driver mwingine tulikuwa tumeandika na ni mlevi. Kwanza siku hiyo alikuwa amekuja amekunywa kidogo. Akakuja nikaona amemwangalia hii. Alafu akaenda. Alafu the following day akakuja Alice akamuuliza, Apostle, huyo pastor anahubiri ni pastor huyo? Akamwambia ni pastor. Akamwambia ashana na huyo kwanza ndio anafuliaga bibi yake maguo. Sasa ni mlevi, akaanza kuongea maneno. Kwa hivyo even the person you are going to associate with will determine vile watu watakubeba. Kuna mtu ukiona na wewe siku moja siku mbili, ashana huyo anatembeaga na fulani, yule fulani analala kwa fulani na wanakunywaga na fulani. That is who you are. Na ndio msuku anapenda kusema nionyeshe marafiki zako na mimi nita. Lakini kama utakuwa mtakatifu na you are going to carry the spirit of God, utasumbua wengi. Watakuwa wanakuona na hii msiongee huyu akiwa hapa. Hata kuwa kwa hii story. Are you understanding? I was listening to a testimony ya former CJ alikuwa anaitwa Magara. Maraga. Yes, Maraga. Alikuwa anahubiri, I think ni Western Baptist or Seventh Day. And he was preaching na he was giving testimony na anasema ya kwamba do the right thing hata kama watu watakushukia that time. Fanya maamuzi mazuri. Na akawa anasema ya kwamba hao hao huwa wanakufanya uwe corrupt. Na wanajua wewe huwa hauhongwi hata kama Watakuinukia saa hiyo. Kuna mahali wataitishwa mtu mzuri na they are going to refer you. Watasema, "We know apostle. He cannot be corrupted. Mpatie hii share." The same same waliotaka kucorrupt. So he was giving a testimony, anasema alikuwa Mombasa High Court na kukakuja na sukari, sijui it was almost that million, na akafunga na akasema no, iwekwe ndani, imeingia Kenya vile haitakikani. Na wakatafuta one of the lawyer, the owners of the sugar, wakatafuta yule lawyer wanajuana na, hapana, sasa hiyo alikuwa mkubwa wa High Court Mombasa, ni jina Magara, Maraga. Ninamuita Magara because I have a lawyer, my friend anaitwa Magara. Huyu ni Maraga. Na huyu lawyer, he was not impressed. Akawaambia, "Let me tell you, yule mtu mnajaribu kunituma kwake, yeye hawezi kuwa mtu wa namna hiyo. I know him. Hawezi kuwa corrupt. Hawezi kuwa corrupt." Na walikuwa wametumana, wamemwambia aquote price yake, yani aseme anataka nini. Uliza jirani yako, kama wewe ni wewe ungeulizwa unataka nini, ungesema hutaki? Si unijibu, nimuulize hiyo swali. Ndio aliwauliza, akawauliza, wewe unaweza uza wokovu wako pesa ngapi? What is the price of your salvation? Because what is on the stake here ni uwe corrupt, upate pesa, wokovu iende ipotee. Saa hii tu tumesimama hapa, uambiwe, unaona hii tumaji, hii tumaji tumeweka sumu, na wewe unaendaka kwa apostle. Simunisikize hapa, niangalie vizuri, fungua macho hivi, fungua kabisa hivi. Uambiwe hii tumaji tunataka umake sure apostle amekunywa, ametusumbua area hii na tunataka akufe, ama tumeroga hii maji akikunywa atoroke Dubai. Uulizwe quote your price ya kumpelekea hii maji. Wakuulize tunakupatia milioni 1. Wangapi hapa anaweza kataa milioni 1 kwa uhai wako? Simunijibu. We uache milioni 1?
Nakataa.
Unajua saa hii utasema ungekataa.
Hapana.
Okay, sawa, nimekubali hakutaniuza. Lakini in most of these situations, watu hata waliosema wameokoka huwa wanasahau wokovu. Anasema hata huyo Mungu amenikalisha sana, sijanunua gari, sijajenga, sijanunua shamba, wacha hii tuondolie. Apostle, nimekuletea tu maji. So your character na tabia yako ina determine who you are. Salvation yako itadhihirika kwa watu kwa tabia yako. Nikiwa mimi sasa hapa, unaona kama Karuitha ule ndio anatutengenezeaga stima, na si ati hata ameokoka. Kwa nini akuje kanisa? Sikumpigia simu, unanielewa? Sikumwambia akuje, aliamua leo naenda kusoma Apostle, unanielewa? Sasa swali ni hii, kama ningekuwa nimemnyang'anya 1,000 ya stima angekuja? Salvation, ambia jirani yako salvation. Kwa hivyo salvation, because hata wale watu hawajaokoka, there comes a time wataokoka. Wengine hata ndio watakuwa mabishop wellness. Akanashua hivi, wengine watakuwa mabishop hapa. Huwezi ukawa na mtu wa Mungu na uwe mnakutana na yeye na unatoka kule. The only thing, mimi sihubiri kulazimisha mtu. Mimi nishawahi kuona watu wanalazimisha watu, okoka, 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 anaona umemsumbua sana, anasema nimeokoka, niombee. Akishatoka hapo anasema si ni yeye amenilazimisha, mimi sikuwa nataka. Mimi sikuwa nataka. Lakini kwa sababu ninamheshimu na aliniongelesha sana na kunilazimisha, ndio nikakubali. Mimi ninapenda mtu anaamuka hivi ananiambia ninamtaka Yesu. Ninamtaka?
Yesu.
Ninamtaka Yesu. Kwa hivyo tabia yako inafaa ya prime mpaka kwa wale watu hawajamwamini Yesu. Wakiona jinsi unavyojiconduct, wakiona tabia yako, watatamani huyo Yesu. Are you understanding my point? Nimalizie kwa hii. When you have the Holy Spirit in you, huwa haueleweki. Na ile kueleweka ninasema ni hivi. Watu wataenda watakupangia mabaya na wataweka mtego, at that day hautaendea kwenye hiyo mtego. Because wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Angalia ile kuchanganyikiwa iko kwa Herode. Aliposikia ile mambo inatendeka kwa mitume na kwa Yesu, akauliza, haya, si Yohana niliua? Eh? Yohana nimekata shingo. Alafu majamaa wanakuja wanamwambia, Herode, Israeli Yohana amefufuka. Huyo mwingine naye anamwambia Israeli one of manabii amefufuka, ako hai. They are trying to trace yale matendo wanaona ikitendeka, wanajaribu kuilinganisha na great men of God waliopita. Are you understanding my point? Because we carry the same spirit, Holy Spirit of God. Sasa walipoyaona matendo wanaanza sasa kuguess. They don't know who are they. They don't know what they are seeing. Wanajaribu kusema huyu ni Elia amefufuka. Huyu lazima ni Yohana Mbatizaji. Huyu sijui tunaona kama ni one of the great prophets amefufuka. Ambia jirani yako wanashindwa kuona network yako. Wanaitafuta kwa manabii. Wanaitafuta kwa kukulaani. Wanaitafuta kwa wachawi. Lakini bado wanasema mbona hii jamaa hakamatiki? Because when you have the Spirit of God, sasa wewe si mwanadamu wa meshi yetu. Meshi ya wanadamu umeiondokea. Sasa utakuwa above that. Mtu atakuwa anaongea na Kurani, unasema kama mtu anaitwa Stefano. Walikuwa wanapiga Stefano na mawe, ila anasema ninaona mbingu imefunguka. Yeye hasikii uchungu. Na let me tell you, kupigwa na mob si mchezo. Mob. Kuna mwingine anatakaga akuje agoge ile aone vile macho inaweza ikafanywa ikipigwa na mawe. Kuna mwingine anatakaga akuje aone vile mguu inavunjika ikigongwa na chuma. Kuna kijana kingine kalikuwa kananifanyiaga kazi hapa, sitaki nikataje. Kaliniambiaga kalipigwa na mob. Sasa kanaendaka na mguu hivi. Kalikuwa kananiambia, we usicheze na kupigwa na kamob. Usicheze na kupigwa na kamob. Kupigwa na raia, unajua hawachagui wanapiga wapi. Kuna mwingine anataka apige tumbo asikie ikipigwa na mguu vile inaliaga. Kuna mwingine anakuja anagonga kichwa aone kama kichwa ni gumu, kama inaweza pasuka kama malenge. Sasa kushomoka hapo na ile ushungu utakuwa nayo. Stefano anapigwa, piga mawe na ujue zimebia hao watu walikuwa na nguvu kuliko Wajaluo wa siku hizi. Hiyo nyakati. Na anapigwa mawe kuliko asikie uchungu. Yeye anasema naona mbingu imefunguka. What is going? Kile kitabadilisha mtazamo wako na resilience ya what you are going through in salvation, it is only by understanding yourself. Na if you feel you have a weakness, ukijisikia in your salvation you have weakness, wacha kupretend. Enda mbele za Mungu. That's why prayer is so important. Mwambie God, ai mimi ile kiherehere na kuaga nayo. Mimi niko na kiherehere bofu na nimeshindwa, nisaidie, siwezi. That is what we call genuine prayer. Mimi Mungu tu nikiona noti ya dhao. Noti ya dhao. Kuna mtu hata hapa, kuna mtu anajuaga tu hata akiona hivi, aona iko karibu kuanguka hivi ya mtu kwa barabara, na huyo mtu anaenda mguu, anaweza mfuata mpaka kawaida, akiangalia kama imeanguka. Ukijikuta una tamaa ya something, don't pretend. Tutakuwa tunakuona uko sawa, but you know hauko sawa. Yeah? The other time niliwapatia hapa story ya mhubiri, ametoka nchi fulani, wamekuja na mhubiri, ametoka kuhubiri service ya Morning Glory, amembeba kwa gari yake. Ako kwa gari, aliona mchungaji tu hivi. Kumbe ni mama anaangalia, amevaa nguo imembana. Na ni mhubiri, ametoka kuhubiri service. Sasa huyo si already ni mtu captive. So when you understand yourself and you have weakness, hujakamilika katika what we call salvation, usipretend. Usiniambie mimi. Ukiniambia na mimi nitaambia mwingine. Kuna ingine huambii mtu. Lakini wakati huo nimekuwa nyumbani, amenikuta mtu mmoja, na unajua nyinyi hamumjui na sitawaambia ni nani, na hiyo usiweke kwa video. Bas, Unajikuta kwenye situation fulani mara nyingi kwa sababu ya ignorance na kurudia kile unajua ni kibaya. Kama wewe unajua una roho ya mshene, mwambie Mungu, hii mdomo yako, hii ni mdomo bagi. Hii ni mdomo? Si ushike mdomo yako hivi. Unajua sasa wewe ndio utajua kama ni bagi, mimi sitasema. Sema ile unataka kusema kwa mdomo yako. Usisema tu, usiseme. Ngoja utasema wakati keyboard iko on. Because you know yourself. The only thing you cannot deny, you know your character. So if there is, you want to be a spirit man, a spirit man, tabia zake zinajulikana na ni dhahiri, ni Galatians chapter 5. Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Ukienda usome Galatians chapter 5 utayaelewa. When you know one of these characters ya matendo ya mwili, ambia jirani yako unatakikana kwenda garage ya Mungu. Si useme kwa sauti garage ya God. Wewe unafikiri gari saa ile inanyoroshwa, inanyoroshwa ikibebelezwa? Yeah? Wewe enda kwa watu wa kunyorosha gari. Hata kuna mahali ingine wanagongaga na ile nyundo kubwa keboi. Unawauliza, unaigonga ile, hapa imekaa mbaya, lazima inyoroke. Sasa Mungu akikunyorosha atakunyorosha. Uzuri wa Mungu hata kunyorosha kama Wajaluo na panel beating ya Kenya. Atakunyorosha kwa upendo. Na hata tokea kwa mkutano aseme huyu ako na hii problem, huyu ako na hii problem. No, go before God. Mwambie I need to move in your spirit. That's why you move in the spirit of God, you will not fear anything. Hautaogopa. It's like mimi hapa nilipo na sio maringo, I fear nothing. Na ninarudia tena, I fear nothing. Hata kama siongelei na hata kama nitaitaja, I don't care. Because I know who I am. I know my God. Are you understanding my point? Na those people who knows their God. Ni kama nini? Siseme ni kama mlima Sayuni. Hawatingizwi na chochote, hawatingizwi na maneno, hawatingizwi na kukosa, hawatingizwi na umbea. Wako imara because they know their God. They know their God. Na mimi ninataka tuwe miongoni mwa watu na kanisa. Unajua kanisa si wingi wa watu. Kanisa ni quality. Sio quantity, ni quality. You can have 3 people wana shida watu 100. Are you understanding my point?
Yes.
Unaweza kuwa na watu wachache ambao ni strong na unaweza kuwa na watu wengi ambao ni ombea. Mimi ninataka ili kanisa tuwe watu strong, wanao who knows their God. And let me tell you, mkishaelewana na God hakuna kitu unakosaga. In fact, your prayer, you don't pray Mungu nipe kitanda. Kitanda haitakuwa kwa prayer list yako. Blanketi haitakuwa hapo. Sufuria haitakuwa hapo. Na let me tell you, kama kuna kitu kizuri ni Mungu kudeal na mambo yale. Do you know hii dunia watu wengi wanasumbuka na mambo kidogo sana? Yeah? Niliwaambia another day hapa, ukienda kwa crusade ile imejaa kabisa kama ile ya Ezekiel ilikuwa Kasarani, upige filimbi useme kwa geti kila mtu 10,000, atabaki anajihubiria kwa hiyo mkutano. Sababu mtu atabeba zake anaenda kusort out ka problem yake. Hata kama kuna wale watabaki, ni wale wanampenda Mungu. Most of the people wanakimbia kwa Mungu wakitafuta solution of their problems. Sasa when you move with God, huwa anashughulikia those problems. Huwa anatafuta namna ya kuzisort out. Because wewe mmepelekana kiwango ile si ya wanadamu hawa wengine. Toa salvation yako katika hii kiwango ya ombea. Toa salvation yako hii kwa kulia na kusema umerogwa every time. Sasa you need just to know you are in the spirit na unamwamini Mungu na yeye atashughulikia hiyo. Maadui watakuja, kwa hivyo lazima ugo expect wakuje, lakini ameweka provision, anasema kuja watatorokaje kama kuna makao kwako? Kama wakiingia kwa nyumba yako watakuta bagi, watakuta kulikuwa na kauchawi, watakuta kuna ombea, kuna mushene, kuna wivu, wanaweza wakatoroka, si watapata makao? Kinachosababisha wapotee kwa njia saba ni kukuta ile condition wanakuja hawawezi wakanawiri hapo. Kwa hivyo hata hautakemea maadui. That's why mimi sina time ya kuwajibu maadui.
Niko na shughuli ya kufanya kile ninataka kufanya. Because hakuna mtu atazuia kile ninataka kufanya. Do you know? Hakuna mtu anaweza kazuia what you have purpose to do. What you have purpose to do, hakuna mtu anaweza akazuia. Pastor, nikuulize. Ukisema saa hii unataka kuhubiri Nakuru, you need nini? You need mtu ako na registered church. Yeah? You need hall ama uwanja. Yeah? Na you need speakers because si mahubiri uko nayo na Bible uko nayo. So kile kitu kinakuzuia kuhubiri hata mahali popote ni kukosa pesa. Kwa hivyo ukielewana na God akupe pesa, hata wakienda kuomba Karura usihubiri. Sunday speakers zitakuwa zinaongea, stima utakuwa umelipa, utaiba na utahubiri. Kwa hivyo hawatakuzuia kuhubiri. Are you understanding my point? So what you are purpose to do, concentrate hata kwa kumuita Mungu kwa ajili ya jambo hili. Na utagundua ya kwamba every time we pray, it's not like God hasikii, anasikia. Are you understanding my point? Nani ameshai kusikia mguu yake ikirefuka? Si tulikuwa wadogo tunavaa mguu namba 4. Mwishowe ukasikia madam amecheka. Kuna mtu alisikia mguu inarefuka? Kuna mtu ameshai kusikia hii? Kuna mtu ameshai kusikia katumbo kanakuja mbele? Si tunakuonaga ushaanza kutembea hivi. Unasema hii mtu amekula siku hizi ananona ako na kakitabu. Lakini wakati kanakuja hasikii. That's how God works. That's how God works. Wakati anafanya kitu, sio lazima kuwe na makelele. Na sio lazima uwe na feeling ya kusikia anafanya, lakini anafanya. Kwa hivyo hata wakati unaona kama amenyamaza, continue praying. Endelea kuomba, he is doing. Endelea kuomba. Today kuna yale amefanya. That's why hata watu wanahama kanisa because anataka ile itafanyika leo. Na nikuja hapa nikwambie utapata shamba. Hii mwaka haitaisha hujanunua shamba boss. Umebaki siku ngapi? Yeah? Yeah? Anaweza akafanya miracle. Lakini nikikupa hope ya kununua shamba milioni 1, aende aibe akuletee. Ambia jirani yako, plan to buy a shamba. There are circles, there are banks. Yeah, awe anakupa pesa ya kupeleka kwa hizo saa. At the end of the day you have planned. So that's why God ni God wa plan. Miracles huwa anaifanya kama breakdown. Gari haivurutwi na breakdown siku zote, lakini ikianguka ama ikwame inavurutwa na. Ambia jirani yako, miracle ni breakdown. Mwanadamu hakuumbwa aishi na miracles every day. Hizo watu wanaomba daily. Mwanadamu aliumbwa kuishi na blessings of God. Na blessings of God zina plan. That's why God hakucreate mambo yote na just the first day. Si angeumba kila kitu, si ni God. Lakini ameumba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Simuendelee.
Tano, ya sita, ya saba,
Ati aliumba mpaka ya saba.
akapumzika hivi.
Akapumzika. Ambia jirani yako planning. When you lack planning, utaona kama Mungu hayuko na wewe. Naelewana? I need you people to be people of planning. Be a planner. Even if you pray, plan. Even that what I'm calling prayer, plan for prayer. If you don't plan for prayer, utakuwa unasema shetani, unajua shetani amenizuia kuomba. No, you don't have plan. Ulishajua huwa unalala saa 4 na ukifika saa 4 mwili yako, Sasa utaanza aje kuomba saa 4 na ulizoea kulala saa 4? Utakuwa unasema pepo inakuletea usingizi saa 4, but you know unalalaga saa hii. Basi siuombe saa 3 uwe na 1 hour. Ambie jirani yako planning. So when you lack planning, utalaumu vitu hazipo. Simama kwa miguu yako.